Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo tumeipata kwa siku ya leo. Ninakukaribisha wewe mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Sauti ya Uzima. Mimi ni mwenyeji wako wakati wote Mgina Lord. Niko leo na mgeni ambaye ametutembelea kwenye studio zetu za Sauti ya Uzima. Nitampatia nafasi ajitambulishe yeye ni nani na anatokea wapi, anajishughulisha na nini, alafu kisha baada ya hapo nitakwambia nini ambacho tuko nacho mezani kwa siku ya leo kwa ajili ya majadiliano. Karibu sana.
Asante. Ninashukuru kwanza kupata nafasi ya kuwepo leo ili kuweza kuzungumza maneno haya ambayo Mungu ameweka ndani. Majina yangu naitwa Enoch Charles, ni mchungaji wa kanisa la Pefa pale Airport. Ninapatikana Pefa Airport na nambari yangu ya simu ni 0754 228625. Karibuni sana kwa kupokea mafundisho ya kusifu na kuabudu.
Amen. Amen. Kama jinsi ambavyo amejitambulisha, yeye ni mchungaji Enoch Charles kutokea kanisa la Pefa Airport mahali hapa Kigoma, na ameanza vizuri kabisa, ametoa na namba yake ya simu. Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji kuzungumza naye kwa kibinafsi, kumuuliza maswali baada ya somo hili, basi amekwisha tupatia na mawasiliano yake. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kwenye topic iliyoko mezani siku ya leo. Tumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinatokana na hiki ambacho tunakwenda kuzungumza. Tumekuwa na mkanganyiko mwingi sana kuhusiana na vipindi vya kusifu na kuabudu. Ni moja kati ya kipindi nyeti sana kwenye ibada zetu. Ni moja kati ya tukio ambalo ama ni moja kati ya segment muhimu sana kwenye ibada zetu. Kwa hiyo leo mezani tunakwenda kuangalia mambo ya msingi kuhusiana na kusifu na kuabudu. Na kwa kuanza kabisa nataka tuangalie kuna utofauti gani kati ya kusifu na kuabudu, ama kuna utofauti gani kati ya nyimbo za kusifu na kuabudu. Kila mtu huwa na majibu yake. Kuna ambao wanaamini labda nyimbo za kusifu ni zile zenye biti za mikimbio ya hali ya juu, na kuna wengine wanaamini labda nyimbo za kuabudu ni zile zenye mikimbio ya hali ya chini. Kwa hiyo kila mmoja ana majibu yake, lakini tuko hapa na Pastor Enoch Charles, mmoja kati ya watu waliobobea sana kwenye tasnia hii ya kusifu na kuabudu Kigoma, Tanzania, lakini paka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatuambia. Kwanza tuanze kuangalia utofauti wa kusifu na kuabudu ni nini?
Ninashukuru kwa swali lako ambalo ni zuri sana tu. Somo hili la kusifu na kuabudu inabidi watu waelewe kwanza kusifu ni nini na kuabudu ni nini.
Ndio.
Ukishaelewa kusifu ni nini na kuabudu ni nini, ndipo utajua nini unaweza kufanya.
Yes.
Na utajua ni nyimbo gani unaweza kutumia kwenye kusifu na nyimbo gani unaweza kutumia kwenye kuabudu. Maana shida ya watu wengi wanafikiri kila wimbo ni wa kusifu au kila wimbo ni wa kuabudu.
Yeah.
Wakimaanisha hivi, nyimbo ambazo zinaenda haraka haraka zile ni za kusifu, na zile ambazo wanaweka kwenye slow motion wanasema zile ndio za kuabudu.
Za kuabudu.
Lakini unaweza kwenda haraka haraka, maneno yaliyomo ndani ya ule wimbo ni ya kuabudu Mungu. Na unaweza kwenda taratibu, lakini maneno yaliyopo ndani ni ya kusifu.
Ndio. Ni ya kusifu. Ndio.
Sasa utofauti uko hivi. Kwanza lazima utambue kwamba kusifu na kuabudu ni vitu viwili.
Yaani vitu viwili tofauti kabisa.
Ni vitu viwili tofauti kabisa. Na hili naomba wasikilizaji ambao wananipata vizuri kwenye media zetu waelewe na wawe sehemu ya kufundisha watu mambo haya. Kwa sababu tunaposema tunasifu Mungu, tunaposema tu leo tunasifu Mungu au ibada tunaanza kusifu Mungu, maana yake tunaeleza matendo makuu ya Mungu aliyotenda, au tunamtapa Mungu kwa mambo ambayo amefanya. Inawezekana amekutendea kwa njia ya muujiza au kwa njia ya uponyaji.
Hapo haijalishi sasa huo mziki ni wa haraka ama taratibu.
Haijalishi mziki uko kwenye aina gani. Sasa mtu anaposema nasifu Mungu, manake moja kwa moja mimi kama mwalimu ninaelewa kwamba anataka kueleza matendo makuu ya Mungu au anataka kumtapa Mungu.
Ndio.
Na hili swala la kueleza matendo makuu ya Mungu au kumtapa Mungu tunatumika na sisi wanadamu, tunaeleza matendo makuu ya Mungu, lakini pia wanyama wanaeleza matendo makuu ya Mungu, lakini pia ndege wanaeleza matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa namna hii. Kitabu cha Zaburi ile 150, ukisoma mstari wake wa kwanza mpaka ukishuka mpaka 6, ina vitu inaeleza vizuri pale.
Zaburi ya 150 mstari wake wa kwanza.
150 ule mstari wake wa kwanza. Nina pointi ambayo nataka nieleze watu hapo.
Nataka nisome kwanza hapo.
Karibu.
Biblia inasema hivi: Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Ndio.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Asante sana. Ninakushukuru sana kwa kuwa msomaji mzuri ili watu waweze kuelewa. Zaburi nasema kila chenye pumzi kinaweza kusifu Bwana. Maana yake kinaweza kueleza matendo makuu ya Mungu. Sasa ukiangalia hiyo pointi ambayo iko mwisho kwenye kumaliza huo mstari wa 6, inasema kila chenye pumzi. Sasa hebu imagine, angalia, wanyama wana pumzi?
Ndio, wana pumzi, ndio.
Bila shaka wanayo. Ndege wana pumzi? Bila shaka wana pumzi.
Ndio.
Sasa kila chenye pumzi ndio kinaweza kusifu Bwana.
Hakika.
Sasa ukishaelewa kwamba kila chenye pumzi kinaweza kusifu, lazima utaanza kuelewa sasa kwa nini kuna utofauti huu. Kwa sababu hii, tunapoeleza matendo makuu ya Mungu, ni kueleza vile Mungu amefanya.
Sawa sawa.
Tulikuwa katika shida hii, Mungu akatengeneza kitu. Ni kama wana wa Israeli wakati wanatoka pale Goshen, wanaenda Kanani. Mungu ameweka juu kulikuwa wingu. Anamwambia Musa kwamba kitakacho kuongoza ni wingu. Wakati wanakuja wanafika bahari ya Shamu, wingu lilisimama katikati ya bahari. Wakati wingu linasimama katikati ya ile bahari, ni nini kilichofanyika? Musa alianza kulia, lakini Mungu alimwambia usilie, una nini? Akamwambia nina fimbo. Musa alinyosha ile fimbo. Wakati Musa ananyosha ile fimbo, bahari iligawanyika. Ili uanze kuelewa matendo makuu ambao watu wanasifu nayo Mungu. Sasa wakati wewe ni mtu unanielewa vizuri sana, na hata wasikilizaji ili mnalipata vizuri. Inawezekana labda hujaisikia vizuri, lakini elewa leo. Bahari ina kina chake.
Ndio.
Lakini wakati Musa ananyoosha ile fimbo, kwanza kuna tope lazima liwepo.
Ndio.
Lakini Biblia inasema watapita mahali pakavu. Walipovuka walipita mahali pakavu. Kina cha bahari Mungu alikiweka kwenye level ili wapite mahali salama. Sasa wakati wamevuka bahari ya Shamu, Miriam alikusanya kikundi, wakaja wakaimba wimbo kwa mujibu wa Kutoka kwamba waliopanda farasi na waliougua juu ya farasi wote wametumbukia wapi? Baharini. Kwa hiyo wanaeleza nini? Waliimba wimbo wa kusifu kueleza matendo makuu ya Mungu aliyofanya katikati ya bahari ya Shamu.
Yes.
Kwa hiyo sio kila wimbo unaweza kuutumia hivyo, lakini sifa ni kueleza matendo makuu ya Mungu.
Kumtapa Mungu kama jinsi ambavyo umesema awali.
Kumtapa Mungu,
Nimependa ile neno kumtapa Mungu.
Unamtapa Mungu, yani unaeleza kwamba Mungu, kwa hili ambalo umetufanyia, hakika wewe ni wa ajabu, matendo yako ni ya ajabu sana.
Amen.
Lakini pia wakati unaposifu, unajua kuna aina ya vifaa. Kuna aina ya vifaa ambavyo sisi tunatumia wakati wa kusifu, na vyote viko kwenye Biblia. Alikuwepo mtumishi wa Mungu mmoja, mwalimu wetu wa sisi waimbaji wa nyimbo za sifa, maana yeye ameandika vitabu vingi katika Zaburi, nafikiri kama 71 kama sijakosea, kwenye kile kitabu cha nyimbo cha Zaburi. Yeye anawaambia wakuu Walawi, akiwa mfalme, anawaambia Walawi kwamba muwape watu wenu wakati wanapoenda kumsifu Mungu waende na vyombo vya kumsifia Mungu.
Sawa sawa.
Maana yake sehemu ya vyombo sio jambo jepesi.
Kuna kitu ambacho unanifurahisha sana hapa kwenye habari ya vyombo, kumsifu Mungu kwa vyombo.
Ndio.
Unajua kuna fikra ambazo zipo siku hizi ambazo wanasema kwamba Kwamba vyombo ni ukisasa tu. Yaani hakuna haja ya kuwekeza sana kwenye habari ya kuwa na mziki mkubwa, kuwa na hiki na hiki. Huo ni ukisasa tu. Na kuna watu wanatumia hadi kauli za kusema kwamba vinawalemaza. Lakini kumbe hata maandiko yanahakikisha kwamba Mungu alikuwa anasifiwa pia kutumia vyombo vya muziki.
Ndio. Ndio. Na hili sio mimi nitazungumza, ni andiko litasema.
Sawa sawa.
Maana kama nikizungumza mimi utasema ameleta vya kwake vya kichwani. Sasa ikiwa vya kwangu vya kichwani haviwezi kusaidia mtu kupona.
Sawa sawa. Yaani kweli.
Daudi anawaagiza Walawi kwamba wawaambie watu wao wakati wanapoenda kusifu Bwana waende na vyombo vya kumsifia Bwana. Nafikiri tuwape watu andiko, itakuwa vizuri.
Amen.
Nafikiri tuende kwenye kitabu chetu cha Nyakati wa Kwanza 15:16. Maneno ya Daudi anawaagiza Walawi.
Nyakati wa Kwanza 15:16.
15:16.
Nitasoma kwa ajili ya faida ya mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima ambaye anatazama sasa.
Ndiyo.
Nyakati wa Kwanza 10 na
Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 15 mstari wa 16.
niko pale.
Ndiyo, karibu.
Biblia inasema hivi: kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba waagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, na wavipige na kupaza sauti kwa furaha.
Okay.
Amen.
Nikwambie ni mapokeo. Ni mapokeo ambayo yamo ndani ya baadhi ya makanisa kwamba ni ukisasa. Vyombo sio ukisasa. Unaposema vinanda tunavitumia kanisani, ngoma zipo makanisani, hayo matoazi si yamo makanisani, tunapiga.
Ndio. Ndio.
Hakuna ukisasa. Ni kutokuelewa vyombo tunavitumia kwa aina gani.
Sawa sawa.
Kwa sababu utambue vizuri, nataka nikupeleke ili mtu aelewe. Daudi amezaliwa nyumbani kwao, walikuwa wanaishi Bethlehem. Baba yake alikuwa anaitwa Yese. Lakini kuna roho chafu iliingia ndani ya Sauli akiwa ni mfalme. Hapo Daudi ni mchungaji tu wa kondoo kwao za baba yake.
Ndio.
Lakini alitafutwa mtu anayeweza kutoa roho chafu ndani ya Sauli. Ikaonekana hakuna mwingine, ni Daudi.
Sawa sawa.
Daudi alienda kutafutwa Bethlehem, akaletwa. Wakati Daudi anakuja, Daudi alikuwa atembea na kitu kingine, alikuwa anatembea na kinubi chake. Daudi alifika pale akaimba wimbo wa Zaburi ya 23. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu mimi, sitopungukiwa na kitu.
Sawa sawa.
Ile roho chafu ilikuwa inamtoka wakati Daudi akinyosha kile kinubi, anapiga kile kinubi, roho chafu ndani ya Sauli inaondoka. Kwa hiyo kinubi kina kazi yake. Hivi vyombo haviko tu bure, ni matumizi yetu kwenye vyombo ndio mabovu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Daudi anaagiza Walawi ambao ni makuhani waliokuwa wanaongoza wapeleke vyombo vya kumsifia Bwana. Lakini katika hilo lazima uelewe kwamba tunaposema tunaimba wimbo mpya, kuna wimbo mpya katika sifa. Wimbo mpya ni upi? Tunaeleza wimbo mpya wa yale matendo Mungu amenifanyia jambo. Nimekupa mfano wa wana wa Israeli, yaani wanavuka, Mungu akawafanyia jambo pale, waliimba wimbo mpya umetengenezwa baada ya kuvuka bahari.
Kutokana na kile kilichofanyika.
Sasa wanauimba wimbo mpya wa yale matendo ya Mungu, ambayo hii ukitaka kuiangalia unaweza kuiangalia kwenye Zaburi ya 91 mstari wake wa kwanza, kuimba wimbo mpya
Amen. Amen. Zaburi ya 91 na mstari wa kwanza.
wa kwanza. Hebu jaribu kuangalia hiyo mjoli wa Bwana,
Tasoma pale Zaburi ya 91 na kwa faida ya mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima nitasoma pale Zaburi ya 91.
mstari wa kwanza.
Nisome mstari mmoja tu.
Ndiyo,
Okay. Sawa, nadhani nimefika hapo.
91:1 Zaburi.
Na maandiko yanasema hivi, 91:1, aketie mahali pasiri pa juu aliye aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Niendelee mstari unaofuata.
Shuka.
Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji na katika maradhi mabaya.
Asante. Sasa wakati hao wanaokolewa kwenye ule mtego mbaya, ndio wakaimba ule wimbo sasa mpya.
Okay.
Si ameshawaokoa kwenye ule mtego? Yaani walikuwa, wewe uko kwenye bahari, alafu nyuma kuna jeshi la Farao linakuja.
Anakuja.
Wewe pale kwenye bahari uko kwenye mtego, lakini Mungu aliwaokoa na ule mtego wa bahari, wakavuka. Sasa wakati wanavuka wakaimba wimbo mpya, manake wanaeleza matendo makuu ya Mungu ya pale pale.
Sawa sawa.
Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini pia nataka mtu anielewe vizuri wakati napo present somo. Kuna kule kusema maneno. Hapa sasa ndio kuna watu wengi wanapotea. Tumeshaimba wimbo mpya, sasa tutafute maneno sasa ya zile nyimbo ambazo sisi tunazozitumia kwenye ibada zetu.
Tumeangalia kwamba kusifu Mungu sio tu aina ya mziki ambao tunatumia.
Ndio.
Kusifu Mungu ni yale ambayo tunamtapa Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya, kumsifia Mungu kwa kile ambacho amefanya.
Ndio. Yes.
Tumeangalia kwamba tunahitaji kutumia pia hata vyombo kama jinsi ambavyo Walawi waliagizwa watumie vyombo. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia, tumeangalia kwamba kumsifu Mungu ni kwa kila mwenye pumzi. Kwa hiyo ni kama tunaposema kwamba kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumsifu, ama uumbaji wa Mungu umefanyika ili Mungu apewe sifa, kwa sababu Mungu ametia pumzi, na tumeangalia kwamba kila chenye pumzi kimsifu Bwana. Tunaendelea vizuri, Pastor Enoch. Tunashuka vizuri na kile ambacho tumejaribu kuangalia. Kwa ni kama jinsi ambavyo nasema, ni maneno yapi ambayo yanakwenda kupatikana katika namna ya kuimba hizi nyimbo? Je, ndiyo haya ambayo yanatofautisha kusifu na kuabudu? Kwa sababu pointi yetu ya msingi tunaendelea kuangalia utofauti wa kusifu na kuabudu.
Ndio.
Karibu.
Asante. Kwanza nieleze kwamba maandiko ya Biblia au Biblia itatoa majibu yenyewe. Kwa sababu mara nyingi sisi tunafikiri kila neno tunaweza kutumia ni la kusifu au kila neno ni la kuabudu. Napenda kusimama sana na Daudi kwa sababu Daudi ni kama mwalimu mzuri wa nyimbo za kusifu na kuabudu.
Wa kusifu na kuabudu.
Nitaomba andiko lijibu, maana Mfalme Hezekia ilifika wakati anawaagiza watu, anawaambia watu wamsifu Bwana kwa maneno ya Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa na baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanamfanya kumshawishi Mungu katika kusifu kwake.
Amen.
Sasa Mfalme Hezekia anawaambia watu kwamba jamani, mumsifu Bwana kwa maneno ya Daudi. Maana yake kuna maneno ambayo Daudi alikuwa akiyatumia kwenye kusifu, Mungu anafurahia uumbaji aliomuumba mwanadamu. Maana mwanadamu kama ameumbwa, kuna vitu Mungu alitaka kwake. Mungu anamtaka mwanadamu awe na sehemu ya kumsifu, awe na sehemu ya kumwabudu, awe na sehemu ya kumtumikia. Hebu tuingie kwenye maandiko. Tuangalie kwanza Nyakati wa Pili 29:30.
Nyakati wa Pili 29:30.
30.
Tasoma pale Nyakati wa Pili 29:30.
30.
Na maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: tena Hezekia mfalme na wakuu wakawa, narudia tena, Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainamisha vichwa wakaabudu.
Amen.
Amen.
Sasa hapo unaanza kuelewa wapi tunaenda.
Ndio. Naona kuna mambo mawili yametajwa hapo tofauti.
Ndio, ndio. Na ndio maana nilikwambia kuna utofauti wa kusifu na kuabudu.
Na kuabudu.
Anawambia wamsifu Bwana kwa maneno ya Daudi.
Ya Daudi.
Yaani yale maneno ya kusifu. Baada sasa wakishamaliza kule kumtapa Mungu, kueleza matendo yake makuu, wataanza sasa kushuka. Wasomi wanasema vizuri, wanasema cross kuna. Yaani unainama, unaeleza, unatupa na mikono yako chini, unasema mimi sistahili, wewe ndio utukuke. Yaani unaanza kujimwaga mbele za Bwana.
Yeah. Unajua kuna kitu ambacho umenikumbusha Pastor Enoch. Unajua tukiwa kwenye hizi ibada kuna watu ambao tunadhani ni hili swali nitakuuliza tena baadaye. Wacha niligusie kidogo.
Karibu.
Tukiwa kwenye hizi ibada kuna watu waga wana tabia kuigiza mambo fulani fulani.
Yeah.
Na sitaki kusema wote kwa sababu kuna wengine wanakuwaga kweli wako na uhalisia wa haya wanafanya. Wakati tunaabudu, Sawa? Wakati ule tunaabudu, kuna watu wanafanya hiki ambacho unakizungumzia hapa, wakiwa na kusudi la kumwabudu Mungu, lakini hawajui kama wanamsifu Mungu. Kwa mfano, yale maneno ambayo wanayatamka kipindi wanafanya yale matendo yanapishana kile ambacho kwa mfano, mtu ameinama, baada ya kuwa ameinama na amelala kabisa kifudifudi, lakini na ameshika maiki huku akiendelea kuzungumza maneno fulani, lakini tukisikia yale maneno anayozungumza kwa mujibu wa kile ambacho tunajifunza hapa, tunamsikia akimsifu Mungu, lakini ukija kuangalia kusudi lake alikuwa akimaanisha kwamba anataka amwabudu Mungu. Endelea.
Okay, asante sana, nimefurahia swali lako. Shida inayokuja kwa watu wengi ni hii. Kwanza nimekuambia kuna maneno ya kusifu na utofauti ambao unakuwepo. Unaweza kukuta mtu amepiga magoti, anataka kuonyesha watu kwamba anashuka, anaabudu, anasujudu, lakini maneno yanayotoka bado hayaelezi kile anachokifanya.
Yes. Ni ya kusifu. Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu gani? Hata katika kusifu na kuabudu lazima tutumie akili.
Mm-hmm.
Tunasifu katika roho na tunasifu katika akili.
Mm. Mm.
Ile akili ndio inakupa hiyo key, ndio hii ninayoimbia. Hiyo ni akili.
Mm. Sawa sawa.
Akili inakwambia ili neno ninalotamka asilo nibadilishe.
Mm.
Hiyo bado ni akili.
Ndio.
Roho inakuletea mafuta kuboresha kile unachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa roho akishaanza kushughulika, kuna vitu ambavyo vinatendeka.
Mm. Mm.
Nataka kwanza niweke kwanza utofauti wa nyimbo kwa watu wengi ambao wanavyosifu Mungu na kuweka nyimbo.
Mm. Sawa. Mm.
Nimesikia mara nyingi watu wengi wanaimba baadhi ya nyimbo, ninaweza kutaja tu kidogo kwa ufupi.
Karibu.
Mtu anaimba mwambie Farao sitorudi tena Misri, naelekea Kanaani. Anasema ni wimbo wa sifa. Huo sio wimbo wa sifa, hii ni taarifa.
Mm.
Unatoa taarifa kwamba mumwambie Farao mimi sitorudi tu na kule kwake, naelekea zangu Kanaani.
Kuna mchungaji wetu mmoja huwa anasema kuna nyimbo ambazo tunazitaga ni kauli taarifa.
Ndiyo. Lakini pia kuna neno lingine ambalo limevuma kwa wakati huu.
Mm.
Maneno Yoshua amesema.
Mm.
Yoshua alisema maneno haya akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mm. Mm.
Pale bado ni taarifa anatuambia kwamba yeye Yoshua na nyumba yake, hata kama nyinyi mtaacha, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Yeah, hiyo ni taarifa. Sawa sawa sawa. Eh.
Anatupa taarifa.
Sawa sawa. Mm.
Kusifu ni kueleza matendo makuu ya Mungu au kumtapa Mungu, na sio kila wimbo.
Mm. Mm.
Zamani hata hapa kwetu zamani, miaka ya nyuma, tulikuwepo na watumishi fulani hivi, wakitaka kulishusha wingu wanaanza wimbo, wanaenda nao kwa taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Petero wa Simoni alisimama kupita juu ya maji kama Yesu.
Sasa hapo walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanaabudu ama walikuwa wanasifu?
Mimi sijaelewa huo wimbo vizuri, maana shida ambayo ninaiona unaposema Petero wa Simoni, sawa, alitamani kupita juu ya maji, sawa.
Yeah. Mm. Juu ya maji. Mm.
Acha nyimbo za taarifa, wape watu sifa, wamwambie Mungu wao yale Mungu amefanya.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Mungu anakaa, unajua Mungu akai juu ya kiti.
Mm.
Mungu anakaa juu ya sifa za watu wake.
Mm.
Wakati sisi tunapomsifu Mungu, Mungu anapata mahali pa kukaa.
Ndio. Amen.
Ni maneno gani Mungu anapenda? Yale maneno tunasema kwamba wewe ni wa ajabu.
Mm.
Nilikuwa na mguu wangu umevunjika, lakini nimekuja katika ibada hii, ile hali ya stroke, nimepokea uponyaji.
Mm. Mm. Yes.
Mungu anafurahia yale ambao unamwambia, yani anaona kama unampa shukurani dabo kueleza yale ambayo ametenda.
Mm. Ndio.
Mungu anafurahia vile vitu.
Mm.
Lakini ni nyimbo gani tusifu nazo Mungu? Ni nyimbo ambazo zina maneno ya kusifu Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Ni kama mimi nikisema nisifu, naweza nikasema haraka haraka tu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Mm. Mm.
Yani ninampa sifa, heshima na utukufu viende kwake kwa yale matendo makuu aliyetufanyia.
Yes. Mm-hmm.
Tulikuwa hatuna nyumba ya ibada, tumeipata nyumba ya ibada.
Mm.
Amewafanya watu wake watoe michango kutusaidia.
Mm.
Pokea sifa Bwana.
Amen.
Tumeona ukuu wako, tumeyaona matendo yako, tunaeleza yale.
Mm.
Lakini usije ukasema mwambie Farao sitorudi tena Misri.
Mm.
Unawapa watu taarifa, hujasifu Bwana, haujasifu kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Maneno ya kusifu Eleza matendo makuu ya Mungu. Na wakati unapoyaeleza yale matendo makuu ya Mungu, usiache vyombo pembeni. Uwe na vyombo vya kumpigia Bwana, vinanda, vinubi zilie.
Na usiache akili pembeni.
Na akili isiwe pembeni. Wakati tunaposifu Mungu tunakuwa na akili.
Kabisa kabisa.
Maana kuna watu wengi wanatuchanganya hata makanisani. Niongezee na hili. Hata wakati anapoabudu hataki kuwa katika roho. Roho yenyewe unapotumia akili na roho, mtu anaweza akakwambia, unasema hakika roho ya nabii imenigusa. Oh, haleluya. Unanyamaza katika utulivu wa kuabudu. Sasa wengine ukimgusa, niache niendelee kusifu Bwana, haleluya. Pale hapana.
Anataka tiririke.
Hapana. Hapana. Roho ana viwango. Ibada ya kusifu ina kiwango chake. Ibada ni maneno ambayo unaeleza matendo makuu ya Mungu ya sifa pale. Sasa tunaposema ibada kwa ujumla wake inaunganishwa pamoja na sifa na maabudu, lakini ibada yenyewe ni kule kuabudu.
Umesema vizuri sana kuhusiana na kusifu na umenipa kitu kikubwa sana kwenye habari ya kusifu. Moja kati ya kitu ambacho nimepata hapa kwenye habari ya kusifu ni kwamba Mungu wetu anafurahishwa na tunasema nini kwa wakati fulani. Kwa mfano, umezungumzia habari ya wimbo mpya. Pamoja na mtazamaji wangu wa Sauti ya Uzima. Mimi binafsi nilikuwa napata shida kubwa sana kwenye kutafsiri hii habari ya wimbo mpya, lakini leo nimepata mafunuo mapya kwenye habari ya wimbo mpya. Kile ambacho Mungu amekufanyia leo sio kile alifanya jana.
Ndio.
Ule wimbo uliimba kwa kile alifanya jana ni wimbo umepita. Kile amefanya leo ni kitu kipya.
Ndio wimbo mpya.
Unahitaji umwimbie Mungu kwa kile alichofanya leo.
Wimbo mpya.
Kwa hilo Mungu akubariki sana sana Pastor Enoch. Tumegusa sana kuhusiana na kusifu. Nataka utuambie sasa habari ya kuabudu.
Okay.
Sema kuhusu kuabudu.
Okay. Sawa, asante sana. Na ndio maana nimesema kuna utofauti wa kusifu na kuabudu.
Na kuabudu.
Kuabudu ni kujizabiu au kujitoa sadaka. Na sio mimi tu, maandiko yataeleza. Maana nikisema mimi utasema huyu mchungaji wa kanisa zuri la Pefa Airport, huyu kiongozi wa sifa na ibada bwana analeta maneno yake ya kichwani tu. Sasa mimi nataka nikupe maandiko ya jibu. Biblia ndiyo iseme, sio mimi. Kwa nini tunasema kujizabihu au sadaka? Mtume Paulo anawaeleza watu katika Warumi sura ya 12. Hebu tuende Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Tunaanza kuangalia sasa kuabudu.
Ndio.
Tumeshamaliza kusifu.
Kusifu. Tutaangalia hapo
Kitabu cha Warumi 12:1-2.
Warumi 12:1-2.
2.
Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Nasemaje Mjoli? Ndio.
Na mstari wa pili anasema hivi: wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kamilifu.
Amen.
Wakati Mtume Paulo anaeleza jambo hili kuhusu ibada, anaeleza watu kwamba ninawasihi kwa huruma za Mungu muitoe miili yenu kuwa dhabihu. Yaani wakati ule tunapoabudu, sisi waabuduo tukiwa kwenye madhabahu tunamwabudu Mungu, yani tunalinganishwa na mnyama ambaye amechinjwa. Sasa wakati tunachinjwa, tunawekwa kwenye madhabahu. Sasa wakati tunapowekwa kwenye madhabahu tunachomwa. Wakati tunapochomwa kuna harufu. Unaona?
Sawa sawa.
Ile harufu ile inayopanda, hiyo ndio inasababishaga Mungu aje. Maana tumesha msifu, alikuwa kwenye kiti pale cha sifa. Sasa wakati anaposikia ile harufu ya kumpendeza, inamfanya Mungu ashuke sasa ili aje atende. Anatafuta ile zabihu inayotoa ile harufu.
Amen. Amen.
Kuna zabihu ambayo ameisikia inatoa harufu.
Ninapata kitu hapa kwamba hii ndio sababu kwamba hata mpangilio wa hizi ibada hatuanzi na kuabudu alafu tukaanza na kusifu. Mara nyingi huwa tunaanza na kusifu alafu tunafuata kuabudu. Unadhani sababu inaweza kuwa ni hii hii Kwamba tunahitaji kwanza tumsifu Mungu, akifata yale matendo makuu tunataja pale, sasa tunaingia kwenye connection nyingine ya kuabudu.
Inategemeana. Inategemeana. Formula ya ibada inategemeana na roho anayetumika, anaongoza vipi.
Ameongoza vipi?
Sawa? Unaweza kuanza kujizabihu na baadaye ukamtapa Mungu.
Sawa sawa.
Au unaweza ukaanza kumtapa Mungu baadaye ukajizabihu.
Kumbe hii inategemeana sana na mwongozo wa Roho.
Inategemeana na mwongozo wa Roho katika ibada.
Amen. Amen.
Usikariri. Unajua ibada ya kusifu, tusiendeshe ibada ya kusifu kama liturujia ya dini. Dini ndio inasema tukitoka hapa tutaenda hapa, tutatoka hapa tutaenda. Zile ni taarifa za dini. Na unajua mzee wa kazi yeye mambo ya dini
Wanakwambia kuna sehemu nyingine utaanza labda na kuabudu, afu anakuambia umetuletea moto wa kigeni.
moto wa kigeni. Lakini ni mifumo.
Yeah, ni kweli.
Unaweza ukaanza na kuabudu ukamaliza na kusifu, unaweza ukaanza na kusifu ukamaliza na kuabudu. Lakini pointi ninayotaka watu waelewe, kuabudu ni kujizabiu, ni kujitoa sadaka. Wakati wewe unapoabudu Mungu, unajitoa sadaka. Sasa wakati ule umeshajitoa wewe sadaka, wakati ile sadaka inachomeka, Mungu anasikia harufu. Mungu akishasikia harufu inayompendeza, Mungu anashuka ili aje atende, anafata hiyo harufu. Na ndio maana ibada ikiwa nzuri ya kuabudu, watu wanaofanya ile ibada ya kusifu na kuabudu vizuri, yale maabudu wakiwa vizuri, unaona Roho wa Mungu anashuka. Unaweza ukatoka kwenye ibada ya kuabudu, watu walikuwa viwete, uponyaji unatembea pale.
Yeah, ni kweli.
Watu wanaguswa na Mungu.
Hakika. Hakika.
Watu wanaona matendo makuu ya Mungu. Ile harufu, Mungu anapendezwa na ile harufu, anaifuata harufu.
Ya dhabihu.
Na hili ninakanusha kwenye maandiko, sitaki kueleza vitu vya kichwani. Hebu soma kwanza Mwanzo. Soma Mwanzo 8. Nafikiri tuangalie Mwanzo 8 pale.
Okay.
Tuangalie Mwanzo. Hebu angalia Mwanzo 8, mtumishi wa Mungu. Nafikiri kama 21.
Mwanzo 8 na mstari wa 21.
Tuangalie kitu hapo.
Nayo maandiko yanasema hivi.
Yanasemaje?
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Ndio.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu mwanadamu, kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena badala ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Okay. Kilichosababisha Mungu kubadilisha ile hasira yake ni nini?
Harufu ya dhabihu.
Harufu ya dhabihu.
Amen.
Unaona? Harufu ya dhabihu iliyokuwa inanuka kwenye, unajua Nuhu, ilifika wakati Nuhu akasema, Mungu, mvua imekata, kila kitu kimekata. Akatafuta wanyama wanono wanono, akatengeneza madhabahu. Wakati Nuhu anatengeneza ile madhabahu, akapiga kiberiti pale. Wakati anapiga kile kiberiti, wale wanyama walikuwa mafuta mafuta, harufu ikapanda. Wakati ile harufu inapanda, Mungu akasikia harufu inayompendeza, inamridhisha. Mungu akasema, sitoangamiza tena. Kwa hiyo Mungu anaweza akabadilisha.
Yaani hapa sasa tunapata kitu kwamba maabudu yanaweza kubadilisha hata mawazo ya Amen.
Ndio. Mungu anafurahia ibada. Mungu anaweza ana hasira na sisi labda hatuko vizuri, lakini siku tunampa yale maabudu, zabiu, harufu inapanda kwake. Utasikia mwenyewe anasema, nilikuwa nimeadhimia, acha basi. Mungu anabadilisha mipango kwa sababu ya harufu ya zabiu.
Amen.
Na zabiu inatakiwa iweje? Unajua mara nyingi watu wanafikiri tu kila zabiu inaweza ikaenda au kila mnyama anatakiwa aende atolewe zabiu. Hapana. Na sio kila mtu anaweza kuabudu Mungu. Si ndio nimekuambia kila chenye pumzi kinaweza kusifu, lakini sio kila chenye pumzi kinaweza kuabudu.
Twende hapo. Hapo sasa ni hapo ndo tunataka hapo. Mwanzoni nilitaka niulize hili swali, na ndio maana nilisema kwamba ina maana kila chenye pumzi kama jinsi ambavyo imezungumzwa pale kinapaswa kwenda mbele za Mungu kumsifu ama kumwabudu. Nadhani unaleta hizi pointi vizuri sasa. Tuambie ni watu gani ama ni mtu aweje? Una sifa zipi? Tuguse hapa kwanza.
Okay. Ili ni tutembee vizuri, tutachukua huku kwenye wanyama alafu tutaleta huku kwa wanadamu huku.
Yes.
Katika Kutoka sura ya 12 ni mara nyingi tunakitumia kama kitabu cha kuanza Pasaka.
Yani ni kweli.
Mungu anaongea na Musa, Akamwambia Musa achaguliwe mwanakondoo au mwanambuzi katikati ya makundi yao, na watawaweka mpaka siku ya 14, lakini watamchinja jioni. Yule mwana kondoo wao awe hana ila, asiwe mlemavu, asiwe na baka, asiwe na kibiongo cha hapo kwenye mgongo na nini, awe mwanakondoo ambao yuko safi, maana atatolewa kama zabihu. Sasa zabihu inakuwaje? Kule walipewa masharti, na hata huku kwetu kuna masharti. Ibada ya kuabudu, mtu akiwa na maisha ya utakaso, akiwa mtu mwenye maisha yaliyokwisha kutakaswa, hiyo ni zabihu ambaye inaweza kusimama vizuri kuabudu Mungu. Kwa sababu kinachotoa harufu, sisi hatuchomwi moto wala hatuchinjwi. Kinachotoa harufu ni maisha yaliyoko ndani yetu. Mungu akiona maisha yetu yanampendeza, hiyo harufu ya utakatifu iliyomo ndani, Mungu anasema oh, watakatifu waliopo duniani kwa mujibu wa Zaburi 16:3 ndio wanaopendeza Mungu. Mungu anasema watakatifu wako wananiabudu sasa. Mungu naye mahali alipo anashuka, maana anasikia harufu ya wale watakatifu kama zabihu.
Yes. Yes.
Maisha yao yameshajitenga na dhambi, maisha yao yameshajitenga na anasa za dunia, maisha yao yameshajitenga na mambo mbalimbali. Sasa Mungu haangalii tu hiyo, anaangalia ule utakatifu wao. Sasa wakati wanaimba na ule utakatifu na wenyewe unaeleza yale maabudu yao mbele za Mungu.
Amen.
Maana yake ni zabihu yenye haina kunyanzi, inaleta harufu mbele za Mungu.
Amen. Amen. Tuko vizuri. Tuna kama jinsi ambavyo tulianza na kusoma Warumi 12 ikatuambia sisi tutoe miili yetu kuwa dhabihu, na kama jinsi ambavyo anaelezea wao walitoa wanyama na wakapewa masharti kabisa kwamba hao wanyama mnatoa, angalieni wasiwe wenye ulema, wasiwe na hiki na hiki. Kwa na sisi tunapozungumzia habari ya kujitoa dhabihu, tunaangalia kabisa kwanza miili yetu jinsi ambavyo tuko sawa mbele za Mungu. Tuko vizuri kabisa. Kuna kitu ambacho nataka tuguse hapa. Nataka tuangalie ni mimi nataka nifanye sifa na maabudu. Mimi nataka niimbe. Mimi nataka nishiriki hii ibada ya sifa na maabudu. Ni maandalizi yapi ambayo napaswa nifanye kiroho na kimwili kuelekea ibada hii ya kusifu na kuabudu? Mtazamaji wetu anatazama, pengine kuna mtu ambaye ni mtu yuko kwenye praise and worship team, kuna mwingine ni mchungaji, kuna wengine ni washirika wa kawaida, lakini wao wanawiwa kwa sababu hii ibada ya kusifu na kuabudu inahusisha kila mtu kanisani. Ni maandalizi yapi tunapaswa tuwe nayo kiroho na kimwili kuingia kwenye ibada hii?
Okay, tuanze kimwili alafu tutamaliza kiroho. Kimwili, wewe ni mtu ambao unahitaji kusifu Mungu na kuabudu Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza, kimwili lazima ufanye maandalizi ya nyimbo ambazo utakazoziimba. Na zile nyimbo ambazo utakazoziimba, hakikisha miongoni mwa zile nyimbo watu wa lile eneo unaloenda wao wanafahamu zile nyimbo za kusifu au za kuabudu. Au ni maandalizi yako ya kwanza. Maandalizi yako ya pili, uhakikishe kwenye mwili, yani wewe mwenyewe uko vizuri, hata mavazi yako yako vizuri. Huwezi kwenda kusema unaenda kusifu Mungu au kuabudu Mungu umevaa majinzi yamechanachwana huku mbele yanaonyesha mapaja, unavaa vimatisheti vina sura za kina Diamond wamevaa macheni, alafu unaenda kusifu Bwana. Watu kuliko kusifu watakuwa wanaangalia ile picha ya Diamond amevaa macheni.
Ni kweli.
Wataangalia mapaja yako umeacha wazi.
Ni kweli.
Kiroho wametoka. Kwa sababu wanakuangalia wewe unaosifu. Je, kile unachokisifu, unachokieleza kinafanana na wewe? Bado tuko kimwili hapo.
Yani kweli.
Lazima ujiweke vizuri. Hata shevu yako iwe vizuri. Usije ukasema tu mimi niko kiroho bila sio, lazima uwe vizuri. Fanya maandalizi. Kwa unapoenda kusifu Mungu, fanya maandalizi ya nyimbo ambazo unaenda nazo, fanya maandalizi ya mavazi, fanya maandalizi ya ule muonekano wako uwe vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaenda kusifu Mungu au kuabudu Mungu. Lakini katika ukiroho, hapa kuna shughuli. Hapa kuna shughuli kwenye swala la kusifu ukiroho. Lazima uwe na muda wewe mwenyewe umeombea ile huduma yako ya kusifu.
Sawa sawa.
Unamwambia Mungu, kile ambacho umeweka ndani yangu na kusii kiambukie watu wengine watakayonisikiliza au watakao kuwa nami katika ibada. Sasa kitawaambukia kitu gani hadi maisha yako wewe ni machafu?
Kitawaambukia kitu gani mtaani huko watu wanakusema vibaya? Kitakachowaambukia watu ni kile cha matendo mabaya. Kwa lazima ujiandae katika njia ya maombi.
Sawa sawa.
Lakini jambo lingine, nyimbo zako za kuabudu wakati unapoabudu, ukishajiandaa kiroho, ndio ule utakatifu ambao nimesema. Manake hapa ndio kuna siri ya ibada. Kuwa takatifu, watu wakisikia ile wanajisikia vizuri. Lakini we mwenyewe taarifa zako huko, umelala na mwanamke, umelala na mwanaume, lakini unakuja kwenye madhabahu unataka kuabudu Mungu, ni roho gani itashuka? Nataka nikwambie, watu wengi wanafikiri roho zote zinazonena kanisani ni roho za Mungu.
Sawa sawa.
Kuna roho ya Mungu inanena na roho ya shetani inanena. Nakupa hata mfano. Mtume Paulo alienda sehemu kwa Wakorinto, aliyemwambia Paulo ni mtumishi wa Mungu, silikuwa ni mtu wa pepo. Anashuhudia huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama tungemuona pale, sisi ingekuwa kama makanisa yetu, singepiga makofi, kuna nabii wa Mungu pale, kumbe ni pepo.
Ni sahihi.
Unaona? Mtu ametoka kwenye uzinzi, lakini anakuja kuabudu, anajifanya yeye amejazwa. Amejazwa na kitu gani? Hajajazwa na roho wa Mungu, amejazwa na roho ya shetani. Maana utofauti wetu sisi ni maisha ya utakaso. Ukiwa mtu mtakatifu, hata ukiabudu Mungu utaona kabisa. Kwanza hata ule muonekano wako unawafanya watu kuingia kiroho, maana maisha yako yanaanza kuwaingiza kiroho kabla ya kuabudu.
Kuna kitu ambacho nataka niulize hapa na nadhani itakuwa faida pia kwa mtazamaji wangu pale. Wakati tukiwa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, hasa hasa kwenye kipindi cha kuabudu, moja kati ya kitu ambacho mimi huwa kinanigusa sana ni yale maneno ya ibada ambayo yule mtu ambaye anaabudisha huwa anayazungumza. Unajua kuna kuimba na kuna wakati ambako mtu anatoa zile words of adoration, mtu anazungumza yale maneno. Moja kati ya sehemu ya ibada ambayo mimi hunigusa sana, siku hizi kuna hata nyimbo ambazo wanazitaga chanting songs, yani mtu anaweka biti tu alafu anakuwa akitamka maneno ya kumwabudu Mungu. Moja kati ya eneo huwaga linanigusa sana mimi ni hilo. Kuna mtu ambaye nimewahi kutana naye ambaye yupo kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Ananiambia, mimi nilimlaumu nikamwambia, kwa nini wewe huwa ukiabudu unaimba tu, hakuna sehemu ambako unaingiza yale maneno ambayo ni ya kumwabudu Mungu. Akasema mimi sinaga, mimi kiukweli huwaga sinaga hayo maneno kabisa. Sasa nataka niulize, yale maneno huwa yanatokana na maandalizi? Yale maneno huwa yanatoka wapi? Nimewahi kusikia mara nyingi ukiabudu uko vizuri sana kwenye haya maneno. Huwa unatumia sana haya maneno kwenye kuabudu. Na ni kitu ambacho huwa kinagusa sana watu. Haya maneno huwa yanatoka wapi?
Okay. Na Yesu saidia watu wa Mungu. Unajua shida ambayo ipo ni hii. Ukifanya maandalizi sawa, maneno hatutoi yetu ya kichwani, maneno tunayatoa kwenye Biblia. Kwa hiyo kiongozi wa kuabudu lazima awe na maneno ya kutosha. Kwa sababu tayari wewe ni zabihu, umeshachinjwa. Wakati zabihu ipo pale kwenye madhabahu huwa inatapa, ndio yale maneno. Na yale maneno ndio yanamfanyaga Mungu kusikia harufu nzuri. Ni kama hivi, maneno ni maandalizi. Unayaandaa, unachukua Biblia yako unaisoma kwamba kesho nikiwa naabudisha watu wa Mungu nitasimama labda na Ufunuo. Tuchukue mfano, mimi mara nyingi nasimama na Ufunuo, nasimama na kitabu cha Isaya mara nyingi. Kitabu cha Ufunuo ninaweza kwenda kwenye ile sura ya 4 habari ya kuzitupa taji, au ninaweza kwenda kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo, kile kitabu kilichokuwa kimeandikwa ndani na nje, kilikuwa na ile mihuri 7. Sawa? Yohana anauliza ni nani atakaye kufungua hii mihuri? Sauti inatoka miongoni mwa wazee naambia hakuna anayeweza kukifungua mbinguni wala duniani. Yohana akaanza kuyamwaga machozi kwa sababu hakuna mtu, na anaona ndani ya kile kitabu kama kuna siri kubwa inatakiwa watu wajue. Sauti inamwambia Yohana usilie, kuna mmoja tu ndio anaweza kukifungua, yeye aliyemnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha, ambao ni Yesu Kristo. Na huyo ndio anastahili kuimbiwa wimbo mpya ambao uko kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Maana yake vile kule kutukomboa tuimbe wimbo mpya, ametutendea makubwa. Sasa maneno, kiongozi wa kuabudisha lazima asipungukiwe maneno, kwa sababu kuabudu sio nyimbo tu peke yake. Kuabudu ni maneno yanayotoka ndani yako unayaeleza. Na pia kanisa, wakati mnapokuwa wakati wa kuabudu, na watu wote wanaonisikia kwenye media, Na wachungaji, muwape kile kikundi cha praise, muwe mnawapa muda, kile kikundi cha praise kiwape watu muda wa kueleza maneno ya kuabudu Mungu wao. Yaani vyombo vyo vimeshuka kwa standard ya kiwango cha chini. Waache watu watoe vya moyoni vile vilivyomo ndani vya kuabudu Bwana. Waeleze mikono yao, akijisikia kuinua mikono ainue, akijisikia kulala kifudifudi, akijisikia kusujudu, awe na maneno ya kusema. Wakati huo ndio Mungu anakuja kushughulikia kanisa lake. Lakini shida inakuwa wapi? Watu wanatembea na ratiba zao za makanisa, liturujia. Muda huu ni wa kusifu na kuabudu, dakika 10 inatosha. Sasa Roho anataka aanze kuzungumza, watu waanze kujibiwa. Unasikia makofi hapo yanapigwa kwa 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 kwa, muda umeisha. Na mtu mwingine anasema kwenye muda umeisha, umeisha. Yaani mtu alikuwa kiroho amerudi kimwili. Na ndio maana hata wasimamizi wa maibada wao wanatoka kimwili, wao wanaingia kiroho.
Unamzima roho.
Maana wakiwa kiroho watajua jinsi ya kumanage ule muda watu wajimimine. Kwa kuhakikisha hili, naomba niweke na maandiko. Kwa sababu wakati tunapoyaeleza yale maneno, Biblia inasema waimbaji walikuwa pamoja, Asafu na wengine, wakati wanaimba nyimbo za kusifu na kushukuru Bwana, utukufu wa Bwana ulishuka ukajaza hekalu.
Amen.
Hata makuhani walikosa kazi ya kufanya. Kwa hiyo siku ya kukua mahubiri, sio kila siku nang'ang'ania tu. Mpaka nihubiri leo, haleluya, haleluya, mpaka nishanda ujumbe. Sasa unatuchosha kukumbe mbingu imesikia maabudu yamefurahisha.
Na watu washapokea.
Kuna wakati mchungaji usilazimishe mpaka uhubiri. Acha watu wajimwage mbele za Mungu. Acha tu. Kuna siku zingine utahubiri, hubiri masaa yote unataka, lakini ukiona ule uwepo umeshuka na Mungu anataka kushughulikia watu wake kwenye kuabudu, waache watu washughulike na kuabudu. Wakishamaliza hubiri.
Yes.
Shida sisi tukisha kuwa tumepanga, tumeshapanga. Lakini najiuliza, hebu nisomee hii Nyakati wa Pili. Hapo ndio naenda kumaliza hapo.
Mambo.
Kama kutakuwa maswali mnaweza kuuliza.
Okay. Sawa. Sawa. Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili sura ni ya 5 mstari wa 13 na 14.
sura ya 5
Sura ya 5 Nyakati wa Pili mstari wake wa 13 na 14.
na mstari nitasoma. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
Kama mmoja katika utakatifu hapo sasa.
wakasikilizisha sauti moja ya kusifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti kwa pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana.
Nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Hivi hakuna sehemu imeeleza makuhani hawaku
Hiyo ni 13. Nimesoma 13.
nenda 14 hapo nataka.
14 nasema hivi, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya
Ndio. Amaliza.
hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Umejaa utukufu wa Bwana.
Kwa kuna wakati nyi wachungaji mtulie kwanza.
Mtulie, acha wingu la utukufu lifanye kazi.
Hata siku hiyo ukirudi na kaujumbe kako nyumbani.
Hakuna shida. Sio mimi, ni maandiko. Lakini nimeshang'ang'ania ujumbe, leo nitahubiri.
Amen, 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 amen.
Unapiga, kunapiga maiki pu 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 pu. Umemaliza, wingu limesha tanda.
Hii ni mwarobaini. Hii ni tiba. Hii ni tiba kwa sababu tumekuwa na changamoto sana kwenye hili eneo.
Ndiyo.
Na nimekutana na maswali mengi sana kuhusiana na hili eneo. Nikizungumza na watu wa kusifu na kuabudu, wanalalamika sana kwenye habari ya kuambiwa nyimbo mbili zisizidi dakika 5. Wakisimama wanaambiwa nyimbo moja isizidi dakika 2. Sasa na hawa watu wakati wanafanya mazoezi, walifanya mazoezi wakitegemea kumshusha Roho wa Mungu. Na kwenye ibada kabla waanze tu kuimba, wameambiwa wana dakika ngapi? Wana dakika 2. Na lengo ni ili kuhani afanyaje? Asimame. Lakini kumbe tunaona hapa wakati mwingine maabudu inaweza kawa ni kusudio la ibada ya hiyo siku.
Ndio.
Ili nimesema ni mwarobaini, ni tiba nzuri sana kwa makanisa yetu hasa kwa sasa. Mtazamaji ambaye anatazama kipindi hii kwa sasa aelewe hili kwamba kuna wakati Roho Mtakatifu anahitaji kulihudumia kanisa kupitia nyimbo za kuabudu. Amen. Nina swali.
Karibu.
Tuna makanisa mengi yana taratibu tofauti tofauti, na wewe kwa uzoefu wako umetembea makanisa mbalimbali katika hii huduma ya kusifu na kuabudu. Ni zipi changamoto ama ni yapi makosa ambayo huwa yanajirudia mara kwa mara katika makanisa ambayo umetembelea, pengine hata kanisani kwako pia? Ni changamoto zipi hapa, ni makosa gani huwa yanajirudia mara kwa mara katika eneo hili la kusifu na kuabudu?
Okay, changamoto ya kwanza ni matumizi yetu ya vifaa vinavyotusaidia kwenye kusifu. Kuna wakati watu wanaruhusu vyombo vinakuwa vikubwa, hata sauti za watu hazisikiki. Hiyo ni changamoto ya kwanza, inabidi kuwa viko kwenye balance. Changamoto ya pili, watu wameng'ang'ania, yani wanang'ang'ania kwamba kusifu mpaka twende saa nzima au saa nzima na nusu kusifu na kuabudu. Kuna wakati mwingine Roho anaweza kuanza kufanya kazi yake tu kwenye kusifu au kwenye kuabudu tu, na muda ukawa ni mchache. Usilazimishe zile nyimbo zote ambazo mlizozipanga. Kama mbingu imeanza kushusha wingu, acha watu wajimimine mbele za Mungu wao. No.
Amen.
Na changamoto nyingine ipo kwa sisi viongozi, hususan wachungaji. Kuna wachungaji wameitwa wakitokea kwenye makwaya. Kwaya inaweza ikaimba nyimbo 5. Lakini kusifu na kuabudu
Kwenye ibada ya Jumapili, nyimbo 5.
Nyimbo 5. Wenyewe ndio wataendesha wimbo wa sadaka, wenyewe wataendesha wimbo wa kutaka kusimamisha watu wa ushuhuda, wataimba zile zao za kawaida za ratiba, wenyewe wataimba kama kuna mtu anataka kushukuru tena kwaya itupe wimbo, nyimbo 5. Alafu tunakuja kwenye swala la kusifu na kuabudu tunapewa dakika 5. Ni kwa sababu gani? Wito wa yule mchungaji, maeneo aliyoitiwa, aliitiwa kwenye kwaya.
Kwenye kwaya.
Kwa hiyo yeye anachojua tu wito wake usimame, kwaya imbe nyimbo nyingi.
Sawa sawa.
Na hii imekuwa changamoto hata tunapokutana kwenye mikutano mingi yetu. Kwaya zinaimba masaa 2. Sifa na ibada ina dakika 5. Je, Mungu atazungumza na kanisa lake wakati gani? Kwaya ni kikundi cha watu wanaoimba kibinafsi. Sina shaka ya kusema hili. Ni kikundi cha watu waliojigrupu kuimba tu kibinafsi. Lakini sifa ni ibada, ni kikundi kipo kanisani kwa sababu ya kuwafanya watu wote waimbe kwa pamoja na kumpa Mungu utukufu.
Amen. Pastor Enoch, umeenda kwenye kanisa na umesimama mbele kanisani kwa ajili ya kuimba. Umeanzisha wimbo na watu wanaitikia, lakini we mwenyewe binafsi ukisikia unaona kama bado haujawa na connection, wingu halijashuka. Unaona kabisa kama hakuna muunganiko kati ya mbingu na kile ambacho kinafanyika pale. Huwa unafanya nini ukikutana na hali?
Kosa kwanza la kwanza, anayetafuta muunganiko uwepo kwenye ibada ni wewe mwenyewe kiongozi wa praise. Kwanza kabla ya kufika kanisani, tafuta kwanza muunganiko wako wewe na yule aliyekupa ile huduma ambao ni Mungu. Lakini pia wakati ukiwa kwenye ibada, mwambie Mungu kwamba hiki kilichomo ndani yangu kiambukie watu. Muunganiko mwingine unapotea kulingana na nyimbo. Umeleta nyimbo watu hawaelewi. Watu hawazielewi zile nyimbo, hakuwezi kuwa muunganiko. Kwa unachotakiwa kukifanya kama kiongozi wa praise, angalia wimbo ambao tunaimba, huu wimbo hauna muunganiko. Acha nitafute wimbo mwingine ambao unaweza kuniletea kwanza muunganiko na watu, alafu ndipo ninaweza kutembea vizuri. Sasa si tunalazimisha. Jana tulifanya mazoezi ya intro, watu wanatushangaa, watu wanataka na wenyewe waimbe pamoja na sisi. Muunganiko hauwezi kuwepo, hawajui nini unachokiimba. Kwa hiyo tusifanye ibada kama tunaenda kufanya tamasha zetu za kawaida.
Yes.
Kwenye tamasha tutaonyesha viwango vyetu vya ufundi, lakini kwenye ibada tunataka tuonyeshe watu wengine wawe na muda. Wawe na muda wa kusifu huyu Mungu wao, waeleze matendo yake makuu, lakini pia wajitoe dhabihu, wawe na muda wa kuabudu. Kwa hiyo utofauti ni hata nyimbo zako na wewe mwenyewe kiongozi, hasa sana kiongozi na nyimbo unazozipeleka kwa watu.
Pastor Enoch, ni umeenda kwenye ibada kwa ajili ya kusifu na kuabudu, na ukifika katikati ya ibada umepewa muda kwa ajili ya kusifu na kuabudu, lakini ukiangalia wale watu kama jinsi ambavyo tumekwisha sema, watu bado wanapokea, lakini umepewa muda kwa ajili ya kusifu na kuabudu, na ukiangalia muda wako umekwisha isha, lakini bado katikati ya kusifu na kuabudu, Na watu wanahitaji kuendelea kusifu na kuabudu.
Umeisha.
Unafanya nini?
Kwanza, katikati ya mimi ninayoendesha sifa na ibada au sifa na maabudu, kunatakiwa kuwe mawasiliano pamoja na yule anaoongoza ibada ambaye alitoa ule muda, na yeye awe aelewe nini kinachoendelea. Akiona muunganiko umeshaingia na Roho ameanza kufanya kazi yake na muda umeshaisha, aache kwanza Roho ya Mungu ifanye kazi. Sio kama naeleweka vizuri, na maandiko yapo wazi. Nafikiri hiyo tunaweza kuipata, nafikiri kwenye kwa Tesalonike wa kwanza ile 5:17 pale tukishuka tutapata maneno ya kutokuzuia, kutoa unabii na nini, vitu kama hivyo. Lakini msimamizi akiwa yuko kivyake na yule kiongozi wa sifa na ibada yuko kivyake, yeye atakuja tu atasema nyamaza, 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 na anapiga na maiki pu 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 pu.
Ni kweli. Watu wanyamanze kimya.
Watu wanyamaze kimya, wakati Roho anataka sasa alihudumie kanisa.
Kuna shida moja inapatikana kwenye timu za kusifu na kuabudu.
Okay.
Roho ya ushindani, roho ya kushindana. Unaishughulikiaje roho ya namna hii?
Roho ya ushindani ambayo iko kwenye makundi ya kusifu na kuabudu ni mtu kuto kufahamu wito wake. Kwa sababu mimi nikijua huu ni wito wangu, nimeitwa na Mungu kwenye habari ya kusifu na kuabudu, na msikilizaji wangu pale na yeye ameitwa na Mungu, ndugu Nathan ameitwa na Mungu kwenye ile alama ya kusifu na kuabudu. Mimi na yeye lazima tushirikiane. Tuache zile roho za mashindano kwenye, ukiona watu wanashindana kwenye hiyo kazi hawajaitwa. Tuko pamoja? Tanzania ina majeshi. Tuna jeshi la wananchi, tuna Field Force, tuna polisi, tuna magereza. Vita vimeinuka, sisi wote tunapigania nchi au tunapigania Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, wale Field Force watasema sisi hatumo? Hapana, ile inatuhusu sisi wote.
Haiwezekani.
Sasa mimi na yeye ni watu wa ofisi moja. Kwa nini tushindane? Tunashindana kwa sababu hatujajua mwito wetu. Lakini tukishajua mwito wetu, tutakubaliana kwamba tufanye kuwa kitu kimoja ili sisi wote, maana tuko kwenye ofisi moja, tulete utukufu au baba yetu ashushe utukufu wake kuambukiza kwa watu wake. Sisi wote wawili tuliofanya ile kazi kwa umoja, tutakuwa tumefaidi. Na maandiko yanasema katika Zaburi ya 133 mstari wake wa kwanza nafikiri mpaka 3, inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wangekaa pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta.
Kwa umoja.
Kwa tukiwa mimi na yeye, tukiacha roho ya ushindani, tukiwa mimi na yeye kitu kimoja, nini kitashuka?
Mafuta.
Mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni ule upako. Upako ni nini? Upako ni umande. Maana pale nasema umande wa Emor ambao unashuka. Sasa unashuka kutokea wapi? Ulianzia kwenye ndevu za Haruni. Ndevu ni nini? Ni wazee wa kanisa. Wanapokea, maana tuna ushirikiano sisi wote. Mafuta yanaanzia huku kwa wazee, inashuka mwili mzima, inaenda paka kwenye pindo la mavazi. Pindo la mavazi kwa waumini, na wenyewe wanakutana na ule upako wa kimungu, kwa sababu tuko kitu kimoja. Lakini shida ni nini? Tumeweka ushindani kwa sababu hatujajua kwamba siri ya kuitwa ni nini.
Pastor Enoch, kuna wimbo fulani ambao labda umewahi kuwa ukiimbaga kipindi kile bado hujapata uelewa mkubwa wa kusifu na kuabudu. Na sasa hivi ukikumbuka unasema ingekuwa ni sasa wimbo nisingekuwa na uimba kwenye kusifu ama kwenye kuabudu. Nataka unipe mfano hata wimbo mmoja ambao ulikuwa ukiutumia ukidhani kwamba unasifu au unaabudu na ulikuwa ukikosea.
Ya wimbo zipo baadhi ya nyimbo ikiwemo Mwambie Farao. Mimi nilikuwa nafikiri Mwambie Farao ni wimbo wangu wa nguvu wa kuweka ibada kukaa vizuri.
Sawa sawa.
Kumbe ni wimbo wa taarifa. Na mara nyingi ninautumia hata kwenye mikutano. Lakini ninautumia kwenye mikutano ili unichangamshie watu. Lakini sijasifu, nataka watu wachangamke. Na huwa sipendi kuutumia wakati naambiwa tunahitaji usifu Bwana na kuabudu. Kwa sababu ni kosa. Usiwape watu taarifa, wewe sifu Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kutaka kurudia yale kwa sababu kwa uelewa ambao niliona. Unajua pia swala la kusoma chuo cha Biblia ni muhimu sana. Ijapokuwa watu wengine wanachukua kama anasema mimi naongozwa na roho.
Na roho.
Naongozwa na roho. Na ndio maana nimekuambia hata unapotumika na roho uwe na akili.
Ndio.
Ukijazwa, Maana Paulo anatusihi kwamba hata watu wanaponena kanisani wasizidi watu watatu. Na mmoja akiwa ananena mwingine au analeta tafsiri ya ile lugha. Sio no tipe no tipe guy, no tipe no tipe guy. Akimaliza hapo tunamuuliza nini? Hakuna kitu.
Sawa sawa.
Lakini uelewa wa kuingia kwenye chuo cha Biblia unakusaidia kwa sababu utaelewa kwamba kuna wakati wa kufanya hili na wakati wa kuacha. Uelewa unaingia. Sijamaanisha wote wanaokuja chuo cha Biblia kwamba wanafaulu hili. Maana pia kuna wengine wanakuja kama kuja kutembea.
Mwingine anakuja achukue cheti ama aondoke.
Mwingine anakuja kuja kuchukua cheti, lakini wengine tu
Mwingine anakuja kumaliza kusoma apewe kola.
apewe kola. Akimaliza kusoma apewe ureverend awe na kola. Lakini wengine kama sie tunakuja hapa kutafuta ujuzi wa kutumika nao kwenye madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio hiyo, nikipata kitu chochote ambacho kinaweza kunisaidia, ninaona hiki kinaweza kunisaidia hapo mbele, ninaweza kulia mbuzi.
Kuna tuhuma mbili ambazo zinawakumba wapiga vyombo.
Okay.
Tuhuma ya kwanza ni kutotoa sadaka. Tuhuma ya pili ni kutokuwa rohoni.
Okay.
Unazungumziaje hizi tuhuma? Ni za ukweli ama ni maneno tu yanatengenezwa mtaani?
Ni maneno ya kweli. Na ni kwa sababu gani? Unajua, na ndio maana mimi sitaki hata siku moja nikiwa nakuja kuimba, iwe kwenye mkutano, iwe kwenye ibada, unikaribishe eti nataka nilete msanii wa nyimbo za injili aje atuburudishe. Mimi sifanyi huduma ya usanii na wala siji pale kwa ajili ya kuburudisha.
Kumburudisha.
Msanii mashairi yake ni mashairi ya maonyesho, yani anataka afanye kitu kwa ajili ya kujionyesha. Lakini mimi nafanya kitu kwa sababu Mungu aliomo ndani yangu aonekane mbele ya watu wake kwa yale matendo makuu.
Amen.
Sasa wapigaji wengi wanakuwa kanisani kama wasanii. Waje watupigie waondoke, na ndio maana hawaingii kiroho. Lakini ukikutana na wapigaji ambao wanapiga vyombo wakiwa kiroho, utamwona mwenyewe anapiga bass guitar yake pale. Dududu. Na yeye ameshaingia rohoni. Na sikiliza nikwambie, hautojazwa nje ya ile unachokifanya. Kwa sababu Biblia inakuuliza una nini? Na ndio maana Petro anamwambia kiwete kwenye mlango mzuri. Anamwambia walikuwa wawili, lakini nashangaa wakati anazungumzia neno la uponyaji kwa yule kiwete, alizungumza nafsi ya kwanza. Lakini walipokuwa walianza, walikuwa yeye na Yohana. Wakati sasa anataka kuachilia kitu, anasema hivi, nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu simama uondoke. Kwa hiyo ulicho nacho wewe mpiga ngoma ni drums iko pale mbele, unapiga ngoma. Kwa hiyo ili ujazwe, unajazwa kwenye drums pale pale. Wewe mpiga bass guitar, ili ujazwe ni kile ulicho nacho.
Yeah.
Shida ni nini? Wengi tulio nao hawako kiroho. Wanapiga kimwili ili watu wawaone. Anataka apige ili arukeruke na gitaa pale watu muone, wow, jamani hatari. Lakini hayupo kiroho. Je, mwanzilishi aliyotusaidia tupeleke vyombo, wakati anapiga alikuwa anaingia rohoni Daudi? Wakati anapiga kinubi, nimesema hiyo kwenye Zaburi ya 23, mapepo, roho chafu inamtoka Sauli. Maana yake hata kile kinubi chake kiliombewa kiko kiroho. Ukipiga keyboard yako ukiwa kiroho, unaona mambo yanaenda vizuri. Na ni kwa sababu gani hawataki kutoa sadaka?
Amen.
Hawajui umuhimu wa sadaka.
Yes. Yes.
Ukijua umuhimu wa sadaka kwamba ni harufu inaenda mbele za Mungu, utaona mabadiliko.
Pastor Enoch, umekuwa na safari ndefu sana ya kusifu na kuabudu katika huduma hii. Anataka uniambie tukio moja tu ambalo hautawahi sahau kwenye maisha yako, hasa kwenye huduma ya kusifu na kuabudu.
Tukio la kiroho, tukio la kimwili.
Lolote lile ambalo leo tukikugusa utasema kwamba jamani, kwenye safari yangu ya kusifu na kuabudu mimi hili tukio siwezi nikasahau. Either nilikuinua ama either nilikuvunja moyo. Yeah.
Kwanza kitu cha kwanza lazima uelewe kwamba mimi kama mimi, wakati nimekuwa katika huduma huwa navunjwa moyo kwa sehemu hii. Unatuambia sisi, mimi kama kiongozi wa sifa na ibada, utatumia dakika 20. Lakini katikati yangu ya kuimba unaona makwaya yameongezeka, yamekuwa mengi, unakuja unanikata. Kile kitu huwa sikisahau, maana ninaona kama unaniharibia kazi. Kwa sababu mimi ninaposifu Mungu au ninapomwabudu Mungu, pale niko kazini. Mungu akifurahia hata maisha yangu ya kiuchumi, Mungu anaweza kubadilisha kwa sababu anaona kile ninachokifanya.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Lakini pia katika faida, unajua ili swala langu la kusifu na kuabudu ni swala ambalo limenipa kibali Kikubwa sana na imeniunganisha na watu wengi. Nimetembea nchi nyingi kwa sababu ya kusifu na kuabudu nyingi, na nina mialiko mingi sana, na hata sasa ninataka kufanya live recording hapa Kigoma, ambayo hiyo ni kama ninataka kueleza Mungu shukurani kwa vile anavyonibariki. Siwezi kukudanganya. Swala hii ya kusifu na kuabudu imenipandisha, imenibadilisha hatua za maisha. Niliyekuwa wa jana, aliyeniona jana akiniona leo anasema kweli kuna mabadiliko. Lakini mabadiliko yote haya yamekuja kwa sababu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu akifurahi anamwambia mtu kule anaguswa. Ukisikia mtu ameguswa kule, mambo yanacheka. Nyumbani unga upo, watoto wanakula. Lakini ni kwa sababu gani? Ninaifanya huduma ya kusifu na kuabudu. Kuna faida.
Nikikuamsha katikati ya usiku, labda saa 8 usiku, umetoka tu usingizini, nikakwambia Pastor Enoch, nataka wimbo wako mmoja wa kusifu na kwa wimbo wa kusifu ambao ni wimbo wako bora wa muda wote. Unajua kila mtu anakuwaga na wimbo wake ule ambao yani hata umtoe usingizini anakwambia huu ndo wimbo wangu. Sasa mimi na mimi ninazo zangu ambazo huwa mimi sio mwimbaji, lakini kuna nyimbo ambazo huwa zinanibariki sana, na nyimbo zangu ambazo hizo sasa ukigusa ndio ile playlist yangu bora. Wimbo wako mmoja tu wa kusifu ambao ndio wimbo wako bora wa muda wote.
Nyimbo ziko nyingi. Inawezekana siku hiyo nilikuwa kwenye wingu, nilikuwa na nyimbo fulani. Sio kila siku ninakuwa na nyimbo zile. Lakini kuna wakati umelala, ulilala labda ukiwa na wimbo fulani. Ukiamka mtu akikushtua, ule ule uliolala ndani ya kichwa unaamka nao.
Unaamka nao huo huo.
Ni kama zangu za kutunga. Nina wimbo mmoja unaitwa Jina la Yesu ni kubwa sana, linatikisa dunia. Huo ni wangu, za kwangu ambazo mimi natengeneza mwenyewe.
Amen. Amen.
Lakini ukiniamsha, mara nyingi mimi napenda kuimba pia kugusa sasa hivi nyimbo za vitabuni. Kama ukiniambia niimbie wimbo wote wa kitabuni, imba wimbo wote wa kitabuni, nitaamka hapa nitakwambia Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya. Nakumbuka nyimbo za uamsho hizo. Lakini ukiniamsha labda nililala na nyimbo za kuabudu, ninaanza tu, kinaambia tuabudie, ninaanza iwe sadaka ikupendezayo manukato, Baba pokea mabudu yangu kama dhabihu, dhabihu ikupendezayo kama manukato.
Amen. Amen.
Hizo zimo, yani zipo tu.
Amen. Amen. Pastor Enoch, unasikiliza waimbaji wengine?
Na wasikiliza wengi tu.
Ni mwimbaji gani Tanzania hapa ambaye huwa anakuvutia sana huduma yake?
Okay, hapa Tanzania wapo baadhi ya waimbaji ambao nikiwasikiliza wanapenda kuangalia hata wanavyofanya, lakini tunaweza kupishana kwenye mifumo ya design zao za kuimba. Wapo wengi wakina Paul Clement, wapo wengi hata Wagape vijana wanawaangalia. Na waangaliaga wengi tu sana. Na zamani sana, maana mimi nilikuwa mpenzi wa mziki wa kidunia zamani wakati sijaokoka. Na nilikuwa na watu wangu ambao walikuwa wale mmodo wangu wale, lakini nikatoka huko wakati nilipookoka nikawa na ambao ninawafuatilia. Sasa sana wakina Uche, mimi nampenda sana Uche bana.
Huku kwenye Injili ni nani ambaye kwa sasa?
Yule jamaa huwa ananiletea mzuka.
Amen.
Mzuka wa kusifu. Unajua kwenye kusifu na kwenye unamsikia mwenzako unasema huyu ananipandisha vitu huyu. Akiwa kwenye joazi kule akipiga bwana na nasikiaga kama ananikokota nywele. Sasa najaribu kuteremka na vile vya kwake vile, alafu na mimi naongeza kile Mungu ananipa. Yeah. Unajua mimi napenda seven.
Sawa sawa.
Napenda seven. Ninaweza kutengeneza nyimbo za worship, ninatengeneza nyimbo za worship, nyimbo za seven, makwaito anatengeneza, machakacha haya anatengeneza, lakini seven ni kama iko kwenye damu. Ukiniambia nipige seven napiga kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo napenda sana kumwangalia Bwana Uche kwa Waimbaji wa huko mambele huko.
Amen. Mtazamaji wa Sauti ya Uzima, tumezungumza mambo mengi sana na Pastor Enoch Charles wa Pefa Airport Kigoma. Tulikuwa na wakati mzuri sana, tumejifunza mambo mengi sana. Nina hakika umepata madini ya kutosha kuhusiana na kusifu na kuabudu. Ametuambia utofauti wa kusifu na kuabudu ni nini. Ametupitisha kwenye changamoto ambazo tunazipitia kama kanisa kwenye habari ya kusifu na kuabudu, lakini pia ametuelekeza maandalizi ambayo mtu binafsi unapaswa uwe nayo kiroho na kimwili, lakini mambo mengine mengi ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na kusifu na kuabudu. Na swali moja tu la mwisho ambalo nataka nimuulize Pastor Enoch.
Karibu.
Hili ni swali ambalo sasa ni tunaitaga ni swali la bakshishi, yani la nyongeza. Hii itakuwa nataka nikutoe nje kabisa ya yale ambayo tumezungumzia juu ya kusifu na kuabudu. Pastor Enoch, ukiwa na muda wako binafsi huwa unapenda kufanya nini? Achilie na mambo ya huduma. Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, watumishi wengi wanapata matatizo ya kiafya kwa sababu wanahisi maisha ni kutumika tu. Yaani wanahisi akilala ni maandiko, akiamka ni maandiko, akishinda ni maombi, Wewe ukiwa na muda wako binafsi huwa unapenda kufanya kitu gani?
Okay, nikiwa na muda wangu binafsi, hususan kama leo Jumatatu, kwanza ninachukua muda wa kupumzika, naifanya sabato yangu kwa sababu nimeshughulika sana ndani ya wiki. Kwa hiyo ninaifanya sabato, mimi sabato yangu huwa iko Jumatatu. Ninakuwa na muda wa kupumzika tu nyumbani pale, ninapumzika tu. Na nikiwa pia nikishamaliza hivyo, ninachukua muda wa kufanya mazoezi ya viungo, kwa sababu wengi tunabweteka, vitambi vinasogea sana. Nafanya mazoezi ya viungo, lakini pia ninaweza kuangalia mawili matatu ya kiuchumi, mambo yamesomaje huko kwenye mtandao.
Wewe sio mpenzi wa mpira?
Natupaga macho kwenye mpira, natupaga macho.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni mnyama?
Mnyama. Mimi ni Simba. Unajua kwa nini nimeshabikia Simba? Ni kwa sababu niliangalia kwenye Biblia, Yesu alionekana kwa sura nne hapa duniani. Alionekana kwa sura ya kwanza, tunaweza kusema tai, yule ndege eagle. Akaonekana na sura nyingine ya mwanadamu, akaonekana na sura ya ndama, na akaonekana kwa sura ya simba. Kwa hiyo ndio ushabiki wangu huko pale. Wakibadilisha simba na badilika na waacha.
Hivi ndivyo jinsi ambavyo watumishi wanakuwa, kila pointi ambayo anaizungumza anataka itetee kibiblia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutetea kwa nini yeye anashabikia Simba. Tumebarikiwa sana sana kuwa na wewe Pastor Enoch Charles. Ni kushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi cha leo, na imani mtazamaji wangu amejifunza mambo mengi sana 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 sana. Kwa kumaliza kabisa, nataka utukumbushe ile address ambayo ulitupatia ya kanisa lako, unatumika wapi, na utatutajia ile namba yako ya simu.
Okay.
Kama una email pia unaweza ukaweka hapo kwa ajili ya maswali ambayo mtazamaji anaweza akawa nayo, labda ana kitu ambacho pengine hata sadaka. Kuna watu huwa wanatuma sadaka kwenye namba za simu. Kwa hiyo tuambie tena ile address ambayo tuambia mwanzoni.
Okay. Kwanza ni washukuru sana kunipa nafasi ya kuleta somo hili la kusifu na kuabudu, maana watu wengi wataipata na itakuwa fundisho.
Yes.
Mungu ameniita mimi ili nije nifundishe watu kuhusu kusifu na kuabudu. Hiyo ni wito wangu. Mungu aliniita hapo. Na ukijua hili, nina vikundi vikubwa. Sasa hivi ni rais wa East Africa kwa vikundi vya praise.
Amen.
Nina kikundi Kongo, nina kikundi Burundi, nina kikundi Kenya, nina kikundi hapa Tanzania.
Amen.
Na kinaitwa Ufalme wa Worship Miracle Center. Na hivyo vikundi vyote hizo nchi ninaenda kutumika na kueleza watu haya.
Amen. Amen.
Na bado tunahitaji kupanua uwigo. Mimi ninapatikana Pefa Airport. Ni mchungaji wa kanisa la Pefa Airport au Pefa Worship Center.
Amen.
Tuko pale barabara ya kuelekea uwanja wa ndege. Pembeni ya nembo ya shule ya msingi Airport. Bado tuna kanisa liko kwa mbele la mabati pale, lina nembo ambayo imewekwa ya Pefa, lakini kwa nyuma tunajenga katedro. Pale nyuma tunajenga katedro.
Kuna mtazamaji wangu hajui maana ya hilo neno tu. Mfafanulie, ukisema cathedral unakuwa unamaanisha nini?
Ninapoeleza katedro ni kitu ambacho tunataka kukiweka, yani Ni kama kanisa ambalo lina kiwango fulani hivi ambao ukiingia ndani unaweza ukawakuta wengine wako chini, wengine wako juu. Mandhari yake inaelezeleza kama mifumo ya kimbele. Yaani ukiingia kanisani unasema kweli ipo kanisani.
Amen.
Mnasalimiana na walioko juu na mnasalimiana na walioko chini.
Amen.
Kwa hiyo liko pale. Na ikimpendeza Mungu, labda mwezi huu wa tatu tunaweza kuanza kuezeka hiyo cathedral. Kwa kweli tunamfurahia Mungu, anafanya vitu vikubwa.
Amen.
Kwa hiyo ukinitafuta kwenye namba sasa ya simu, ninapatikana kwenye namba ya simu hii, ndio namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0754 22 8625.
Amen.
Enoch Charles, Pefa Airport.
Amen. Amen.
Ukipiga hiyo utanipata.
Amen.
Au unasema mzee wa Seben.
Amen. Mzee wa Seben.
Mzee wa Seben.
Amen. Ni kushukuru sana, tumefika mwisho wa kipindi hiki, lakini mwishoni tunajua kabisa kwamba huwa ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kutuandikia maoni yako, usiache kulike na kusubscribe channel yetu ya Sauti ya Uzima. Mungu akubariki sana, endelea kujifunza na ubarikiwe pamoja nasi. Amen.